Kuthubutu kuanza ujenzi. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho ninawaombea na nitaendelea kuwaombea. Mungu awatie nguvu ili muweze kufikia ndoto yenu ambayo mmeianzisha. Amen. La pili, niwashukuru sana, nimshukuru Father kwa ajili ya kunikaribisha kufika hapa Majohe ili niweze kujumuika na nyinyi katika ibada ya siku hii ya leo. Nilikuwa naye pale Santi Albano na hatimaye akaniacha, yeye akawa amekuja huku Majohe, lakini bado amenikumbuka. Nashukuru sana. Ni mtumishi wa Mungu mzuri, ninaweza nikasema anafaa, kwa maana uanglikana na ufahamu, na amekuwa mwalimu wangu. Shule huwa haiishi, hata kama unasoma chuoni pale chuo kikuu, lakini walimu hauishi. Tunapokutana kama huku kwenye ibada, huku ni sehemu ya kufanya majaribio. Anaelekeza tufanye hivi, tufanye hivi. Nampenda sana na yeye ananipenda sana. Basi tunasema jina la Bwana lihimidiwe. Basi kwa neno letu la leo tumesoma Injili. Injili alikuwa anaongelea kuhusu wakili dhalimu. Wakili dhalimu katika nchi ya Israeli miaka ile, biashara iliyokuwa hakuna biashara ambayo ilikuwa hairuhusiwi kama hii ya riba. Katika Israeli yote miaka ile, zunguka na zunguka, hakuna kufanya biashara ya riba, isipokuwa watu waliweka riba vitu kwa vitu, mazao kwa mazao. Na ndo maana utasikia Injili ya leo anasema, wewe bwana wangu anakuia nini? Anakuia nini? Mwingine anasema mafuta. Anakuia nini? Mwingine anasema makanda ya ngano. Vile vile Wakristo tunapaswa tufanye vivyo hivyo. Tufanye vivyo hivyo. Tusiwe tunawekeza kwa kutumia riba. Tusiwekeze kwa kutumia riba. Wakili huyu dhalimu alisema, kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Najua nitakalotenda ili nitakapotolewa kwenye uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Biblia ni kitu cha ajabu sana. Yaani Kristo alitoa mfano huu, ukiuangalia vizuri ndani yake kama inaruhusu rushwa, si ndio? Kwamba mimi nilikuwa wakili, nimewekwa kufanya kazi ya bwana wangu, halafu nimesikia fununu kwamba nataka kufukuzwa kazi, na wafata wale ambao nilikuwa wana deni la bwana wangu, nawaambia wewe bwana alikuwa anakudai ngapi? Anasema 100,000. Toa 50, andika cheki hapo nipe. Anaandika cheki ananipa, nampelekea bwana wangu. Wewe alikuwa anakudai ngapi? 150,000, andika 80. Wewe alikuwa anakudai ngapi? Halafu baadaye Biblia inamsifu mtu kama yule. Pointi iliyoko nyuma ya neno hili ni kwamba wana wa giza au wana wa ulimwengu husaidiana, na anapoiba huwekeza kwa ajili ya mbele. Huyu dhalimu wakili alielewa kabisa anaiba, lakini akaona awekeze kwa mbele ili akifukuzwa wale aliowasamehe watamkaribisha majumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu tulio nao, mtu akipata shida Akakamatwa na polisi, kafikishwa mahakamani, kesi kaanza kuunguruma. Huwa anatumia hela nyingi, aidha kule polisi kuzima ile kesi au mahakamani kuzima ile kesi, na hatimaye utasikia kesi imefutwa, ilikosa nini? Ushahidi. Si kwamba imekosa ushahidi, isipokuwa huyu bwana alijiandaa kwa ajili ya kuwekeza kwa wakati ujao, ili kwamba nitakapopata matatizo basi hii fedha inisaidie. Hivyo hivyo na sisi wana wa nuru tunatakiwa tuwekeze. Tunawekezaje wana wa nuru? Tunawekeza katika kipindi hiki tulicho nacho, ili yale tunayoyawekeza yaje yatufae mbeleni. Wekeza katika maombi, mwana wa nuru, wekeza katika toba, mlilie Mungu toba. Wekeza katika kusaidia wajane, wekeza katika kusaidia mayatima, wekeza kusaidia watumishi wa Mungu, wekeza katika ujenzi wa makanisa. Yote haya mwishoni yatakuja kukuokoa wewe, na ndio maana atasema watanikaribisha nyumbani mwao, na wewe haya yatakukaribisha nyumbani mwao. Kule kwetu kuna mji mmoja unaitwa Nzega. Nzega alikuwepo bwana mmoja, yeye kila Jumapili alikuwa anafanya sherehe, anaita wale ombaomba wote wa mjini. Kila Jumapili wanapiga hodi nyumbani kwake, na anawapikia ubwabwa, kama ni pilau ananunua na nyama hata kilo 50, na anagawa mwenyewe na mke wake. Kinapopakuliwa analeta mpishi maalum anapika, na yule akimaliza kupika anamlipa mshahara. Kinapakuliwa kwenye sahani, anaenda anagawa mmoja mmoja. Siku amefariki yule bwana, ule msiba ulikuwa na watu wengi sana. Sababu gani? Kwa vile aliwekeza. Lakini kuna msomi mmoja mji huo huo wa Nzega, alikuwa mkurugenzi wa mji mdogo wa Nzega. Alipofariki, walioenda kumzika walikuwa wasomi wenzake. Wasomi wenzake tu ndo walikusanyika pale. Kwa hiyo tunaangalia kati ya hawa watu wawili, hata kwa ukiangalia kiulimwengu tu, wacha kindani kinuru kwa Mungu, ya Mungu hatujui. Kiulimwengu ni yupi aliyekuwa na thawabu kubwa huku duniani? Ni yule aliyezikwa na watu wengi, na wale maskini walilia sana kwamba kuanzia leo ubwabwa tutakula wapi, pilau tutaila wapi? Kwa hiyo walihuzunika kupotelewa na mtu kama yule. Vivyo hivyo hata sisi wana wa nuru tuhuzunike, tuwekeze kwa ajili ya maisha ya baadaye. Toa, jitolee, mtolee Mungu, mtumikie Mungu, fanya toba. Mama mmoja alitufata, nasema, wachungaji karibuni nyumbani kwangu. Tukasema asante, tutakuja. Wiki la kwanza likapita, wiki la pili akakumbushia wachungaji, mbona hamjaja? Baadaye tukakusanyana wachungaji wawili, wazee wa kanisa wanne, wawili wa mama, wawili wanaume. Tumeenda tumefika, tukamkuta anashughulika kweli kweli. Ah, wachungaji mmekuja, karibuni, ngoja naingia ndani. Tukuta viti amepanga hapo chini ya mti, tukakaa. Tumekaa, mara tunasikia mama yule anapiga yowe ndani, analia. Alivyotoka nje yuko uchi wa mnyama. Maneno yake aliyosema ni kama haya: Nina faida gani hapa duniani kama Mungu nimemulilia tangu nikiwa kijana na leo mpaka nafikisha miaka 40, Mungu hajanisikia? Nina faida gani ya kumwabudu huyo Mungu? Wachungaji, msiangalie pembeni, msipepese macho yenu. Anakuja mbele yetu, mniangalie. Mimi sina faida hapa duniani. Naambiwa najaza choo. Nimemuomba Mungu, nimemulilia anipe mtoto, lakini hata leo hajanipa hata kiganja cha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mama yule aliendelea kulalama, akasema, Mungu angelikuwa kama barozi, basi ningemchukua baba yangu twende mbele zake aniambie kosa langu nililomtendea. Mama yule alianguka chini akaanza kugaragara. Wamama wakachukua vitenge vyao wakamfunika, na hatimaye tukaomba naye. Baada ya kuomba naye mama yule, basi wenzetu alipata unabii. Kati yetu mmoja alimtolea unabii kwamba majira kama haya haya mwaka ujao tayari utakuwa unalea mtoto. Na hakika majira kama yale yale mwakani akawa na mtoto. Na yule mtoto alipomleta kanisani tukamwita Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Mama yule aliwekeza katika maombi na alifanya toba ya kweli. Kwa hiyo hata sisi tufanye toba za kweli za kumgusa Mungu. Ukifanya toba ya kweli ya kumgusa Mungu, Mungu hakika utakuwa umewekeza mbele zake. Biblia ina watu wengi waliowekeza, kina Dorika walikuwa wanashona, na hata alipokufa wengi waliopewa nguo na Dorika, ukisoma Matendo ya Mitume utakuta ndo walihudhuria kwenye mazishi yake. Katika ulimwengu huu tunao wamama kama Mama Teresa wa kule India, Calcutta. Amefanya mambo makubwa katika dunia hii na hata dunia bado inamkumbuka. Kwa hiyo hata sisi tuwekeze katika mambo ya baadaye ya mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mbarikiwe sana.